Asante sana waziri. IG wetu Douglas Kanja, mheshimiwa wetu former minister na mjumbe wa sehemu hii Bwana Mwangi Kiunjuri, our women rep Jane, our MP Sarah, our MCA Mugweru, wananchi wa sehemu hii, wazee, vijana na wamama, Muriega. Muriega rege. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tusalimiane namna hii. Nyinyi ni watu wazuri sana. Hata karibu nianze kuomba kura hapa. Jeita kwa Kipchumba wa Murkomen, Muturi wa Wanjiru, Muthoniwa. Wanyita, tuko pamoja? Tuyamwe. Nikiwa hapa niko nyumbani, na kwa sababu nilichukua msichana ya hapa kona tu, si mbali hapa Nyeri, lazima niongee mambo machache machache. Niliambiwa nikienda kwa Uthoni na niongee mambo mingi nitaitishwa mbuzi ingine. Sasa maneno yangu lazima ikuwe machache, si namna hiyo? Mmenipenda? Mnanipenda ya ukweli? Mnanikaribisha? Yeah. Unajua hakuna hata mkikataa kunipenda, mlinipenda zamani. Kama mlinipatia msichana, sasa hii ingine kidogo kidogo si ni kitu kidogo. Kwa hivyo niko hapa, nimekuja kwa niaba ya serikali kuu kwa mambo ya usalama. Tumekuja hapa tukialikwa na viongozi wenu, haswa huyu rafiki yangu Mwangi Kiunjuri. Mnamjua Mwangi Kiunjuri, mnamjua yeye vizuri, si ndio? Mlimpenda kabla hata hajapendwa na msichana ya mtu yoyote. Nyinyi ndio mlimuonyesha mapenzi ni nini, ndio akaenda akapata bibi huko mbele. Kama nyinyi hamngempigia kura, ule bibi yake angempenda, kwa sababu alimpenda akiwa mheshimiwa. Kwa hivyo nyinyi mlimsaidia apate bibi, si namna hiyo? Na huyu Kiunjuri ni rafiki yangu sana, tumejuana na yeye kwa miaka mingi, nikampata akiwa bunge, tukakuwa bunge na yeye, tukatoka hapo akakuwa waziri. Mimi nilimpata Kiunjuri akiwa mbele yetu kwa sababu alianza siasa na rais, na nyinyi mnamjua kwamba mlimlinda vizuri, ndio sasa amenifanya nikuje hapa pamoja sasa na huyu mheshimiwa Jane, tulichaguliwa na yeye pia pamoja. Mimi nilichaguliwa 2022, tulikapigiwa kura pamoja, tukakutana bunge, nikaujiuliza na huyu mkali mkali anaongea kali sana, na yeye sura ni sawa, akili ni sawa. Nikashindwa anatoka wapi, nikaambiwa ni wa Laikipia, lakini hakuna vile ningeangalia kwa sababu nilikuwa nimechukua dada yake. So nikatafuta mtu hapo mwenye anatoka kwangu mwenye hajajipanga, asikamuona, sijui sasa mimi nikaanguka mtihani hapo. Lakini huyu Jane ni mama mzuri sana, anajikaza, anafanya kazi nzuri, na mimi nashukuru yeye kwa sababu anatumikia nyinyi kwa bidii. Lakini pia ikikuja mambo ya Laikipia anakuwa mkali sana. Mwambieni aende polepole, ananipiga sana. Yeah, shida ikitokea ananiweka nini? Mnataka aendelee kunipiga? Ah, bwana bwana. Sasa na mlikuwa mmesema mnanipenda. Sasa huyo tunafanya kazi na yeye. Mnajua mama huyu Sarah Korere ni yeye ni mama 3 term. Tuliingia bunge na yeye siku moja 2013, na amejikaza sana kwa sababu ya ile kazi anafanya kwa upande ule. Hata wakati anakuwa na shida ya mambo ya usalama, yeye tunafanya kazi pamoja. Kwa hivyo nawafurahia sana viongozi wenu. Wamesisitiza kwamba hata kama leo ni Jumaa, ni Thursday, ni Alhamisi, lazima nikuje hapa. Nimewacha kazi ya ofisi kuja kuungana na nyinyi. Nimekuwa hapa kwanza kuangalia mambo ya usalama. Nilikuwa huku wiki mbili iliyopita pamoja na hawa viongozi watatu tukienda kuangalia mambo ya Mukogodo Forest. Hii Mukogodo ni sehemu karibu hapa, lakini imeleta shida sana kwa Laikipia hii, kwa sababu wakora wamechukua msitu ya serikali wakaenda kujificha pale, alafu wanakuja wakiwaibia nyinyi na kuleta maafa kwa kupitia kuua wananchi, na pia kile wizi yenye wanaiba, si wanaiba mbuzi na ng'ombe tu, wanataka kuiba na kusongesha shamba wakikuja wakitaka kufukuza wananchi. Sasa tungewacha hawa waendelee kukuja, wangesukuma sisi wote tuende Nanyuki.
Ama watusukumie mpaka Nakuru, si namna hiyo? Lazima tufukuze hao wakora na tuambie ya kwamba hakuna nafasi yenye wako nayo katika Kenya yetu ya sasa. Mheshimiwa Rais alipofika ofisi 2022 alisema kwamba lazima atakomboa watu wa Laikipia, watu wa Rift Valley, Kerio Valley yote mpaka penye mimi natoka huko Elgeyo Marakwet County, watu wa upande wa Upper Eastern kukomboa kutokana na hii janga ambayo imetusumbua sana ya mambo ya banditry. Na uliona rais alianza kazi nzuri akiwa na waziri wake siku hiyo anaitwa Kithure Kindiki, na Laikipia akadhibiti hapa Laikipia. Ile aliweza ama hakuweza? Laikipia ilithibitishwa ama haikuwezwa? Mambo ya amani hapa Laikipia, unajua tusisahau, wakati tulichaguliwa mlikuwa na shida kubwa sana. Watu walikuwa wanauawa, ng'ombe inaibwa inapelekwa hapa like Samburu, zingine inapelekwa huko huko Tiaty constituency, huko Baringo, lakini kwa sababu ya ile bidii rais aliweka, na sasa nimekuja kushikilia penye Profesa Kindiki alipata, kwa sababu Kindiki alifanya kazi nzuri. Biblia inasema yule atakuwa mwaminifu kwa ile kidogo anaongezewa, ama namna gani? Wakati mwanya ilipatikana mahali pale, wakati nafasi ilipatikana ya kupanda juu, Kindiki alipanda juu kwa sababu ya kazi nzuri aliyofanya. Ndio mimi pia nikapata nafasi ya kuingilia, nikaingia hapa. Mimi pia nataka kujikaza zaidi, ndio Mungu nijikaze. Si namna hiyo? Lazima nijikaze, niweche jina nzuri kama vile profesa aliwacha na kama vile rais ametupatia kazi hiyo. Salama tutadhibiti. Tumekuwa na mkutano hapa kwa Nanyuki ya kujadiliana jinsi ambavyo tutashirikiana na conservancies, wale ambao ni matajiri private conservancies watusaidie kushikana pamoja na wale community conservancies na pia pamoja na wananchi ili kusaidiana kudhibitisha mambo ya ama kudhibiti mambo ya usalama katika taifa letu. Sasa tumefanya mkutano mzuri sana, tumekuwa na Inspector General wetu Bwana Douglas Kanja, tumekubaliana jinsi ambavyo tutasaidiana pamoja na conservancies na private conservancies, community conservancies, NPR wenye wako kwa community kama wale ndugu yetu Kiunjuri alisema, watashirikiana kuhakikisha maendeleo imepelekwa mbele kwa njia inayofaa kupitia usalama nzuri ambayo itakita mizizi katika sehemu hii ya Laikipia. Tumeanza operation hapa Mukogodo Forest na tutapiga wakora hao wote kwa njia yoyote, kwa kupitia chini, kupitia juu, kwa kupitia nguvu zote, usiku mchana, tutahakikisha kwamba tumekomboa Mukogodo Forest, sehemu ya La Pendera, sehemu hiyo ya Oldonyiro, sehemu ile yenye imeumiza watu wa upande wa Meru. Tunataka kukomboa upande huo mpaka ndugu na dada wakikutana Sieku Valley, itakuwa ni kusalimiana na kufanya maendeleo, kufanya biashara, kufanya ukulima ambayo haitakuwa ya uwizi wa ng'ombe kama vile tumeona kwa siku nyingi. Kwa hivyo hiyo ndio sababu tumekuja sehemu hii. Tumekuja sehemu hii pia kuangalia msingi ya usalama kama vile mmetupatia hapa hii ujenzi nzuri ambayo kupitia CDF mheshimiwa amejenga hii police post, amejenga ikuwe nzuri, ndio maaskari wetu walale sehemu inayofaa. Na yeye amesema pia pande ya Nginyei amejenga another police post ile nzuri sana na kubwa, na amesema kwamba angependa askari tuwaweke pale kwa sababu hakuna askari pale. Hiyo ni inaitwa Nyarikinu, sorry, Nyarikinu. Nginyei tuko tayari na police station. Si namna hiyo? Ama hakuna police station Nginyei? Ni kuna request mlikuwa mmesema ya sehemu hiyo, lakini ya Nyarikinu ndio tumejenga a new police post ambayo haina askari. Mngetaka tuweke askari pale pale Nyarikinu, tuweke askari huko? Ama hii ni mambo ya nini, ya Kiunjuri tu hapa anatusumbua. Mnataka tuweke askari pale? Kwani mnataka askari? Nyinyi mnapenda askari? Mnapenda askari? Mnataka tuweke pale? Si unaona IG, kumbe askari wanapendwa, kumbe wananchi hawana shida, wanafanya kazi na maaskari kwa sehemu hii. Kwa sababu hiyo, bwana IG, ninataka ufanye namna hiyo, uhakikishe umetuma askari kwa wiki moja, wasaidie hao watu wapate askari kwa hiyo police post, wasonge mbele. Na hiyo tumekubaliana already na IG, Atatuma askari kwa wiki moja unaokuja. Pia tunasema kwamba polisi wanahitajika wengi katika hii kaunti yenu. Kuna wananchi wameniambia kwamba kuna sehemu maaskari wamekaa sana, wamezoeana na wananchi. Ni ukweli namna hiyo? Mpaka hawezi pigana na pombe, hawezi pigana na bangi, hawezi pigana na mihadarati. Huyu IG tumekubaliana kwamba wale askari tulirecruit juzi ambao saa hizi wako katika kiganjo wanafanya training, wakitoka tu training mwezi wa 8 watabadilisha askari wote katika kaunti hii, walete wale ambao wanaweza kushirikiana na wananchi kuweza kusonga mbele. Pia ningependa kusema kwamba Mheshimiwa Rais mwaka huu alisema ni mwaka ya kukomboa watu wetu kutoka bangi, pombe haramu na hii mambo yote ambayo inasumbua wananchi. Na Mheshimiwa Rais amesema hiyo lazima tufanye mwaka huu. Kuna wauzaji wa pombe haramu ambao wakipigwa huko kutoka huko inaitwa nini? I think hiyo nini yako wewe hiyo drone imetosha sasa. Wananchi, nimepigia kelele wananchi. Kuna watu wanauza pombe haramu huko Nyeri, huko Murang'a, huko Nairobi. Wakati tuliwapiga wanakimbia wanakuja kujificha hapa Nanyuki. IG amewatuma askari tayari, wale ambao wanauza pombe ile mbaya ile kali iko na ethanol inaumiza watoto wetu. Tunaanzia kwanza wale wanauza na tunakuja kwa wale wanafanya transportation, ndio tukuje wale ambao wanakunywa. We must start from those who are the ones who are major producers na wale wana transport. Tutahakikisha kwamba tumekomboa Nanyuki hii na Laikipia kwa mambo ya pombe haramu, ndio wananchi waweze wakaishi kwa sehemu ambayo inafaa. Tunataka watoto wetu wazae, si namna hiyo? Lakini hao wanaletea hawa ile pombe mbaya mbaya ambayo ni ethanol. Mtoto akifanya maneno hakuna. Mtu mwaka ya kwanza, mwaka ya pili, ya tatu, ya nne, wamama wanangojea, wameshona nguo tayari na hakuna wajukuu, hakuna. Hiyo lazima tupige hawa watu vizuri sana, na tunawaambia watapigwa na tutawapiga kwa sababu tunapenda watoto wetu, tunataka nchi yetu isonge mbele. Pia serikali, unajua Mheshimiwa Rais alipokuja hapa mlimlilia kama kaunti kupitia viongozi wenu kwamba ile wale wanyama mandovu na wanyama wanawaumiza sana kwa mambo ya mimea. Ukweli ama sio kweli? Rais akatoa pesa, sasa huwa imejengwa na inaenda kumalizwa ili kuhakikisha kwamba nyinyi mnaishi kwa salama. Pia nimeambiwa kwamba mko na shida ambayo bado imebaki, shida ambayo inahusikana na mambo ya maji. Inasemwa kwamba ati watu wengine, wakulima wengine huko juu wanafungia maji mpaka ifiki sehemu hii. Ni ukweli ni namna hiyo? Kuna shirika ya maji inaitwa Warma.
Ya ukweli ya kweli ya kweli, ifikapo mwezi wa 4, mwezi wa 5 barabara itakuwa imeisha yote. Na mimi nimeongea na Waziri Davis Chirchir. Huyu Kiunjuri angewaambia ukweli, yeye anakaa kwa kamati hiyo ya mambo ya barabara na anajua pesa imewekwa tayari. Mimi nilianza hii kazi na yeye nikiwa waziri wa barabara. Tukaanza hiyo kidogo, tukalemewa na pesa njiani kwa sababu tulikuwa na shida ya uchumi. Rais akatuambia mgojee kidogo, wacha kwanza nidhibiti mambo ya uchumi vizuri, alafu turudi mambo ya barabara. Tukangojea kidogo, rais akapambana na uchumi. Sasa uchumi yetu imeanza kupanuka, inapanda, mambo ina grow kwa 55% kwenda juu. Mambo ya inflation akasukisha kutoka 9% mpaka 3%, akahakikisha kwamba ile dola ilikuwa imefika 160 ikashuka chini, sasa dola ni 130. Akatoka hapo akahakikisha ya kwamba Kenya yetu imeinuka kwa uchumi, ikatoka namba 6 kwa Afrika, tuko namba 4 sasa. Ilivyokuwa tayari imekuwa sawa, rais akafanya kitu inaitwa securitization, tukapata pesa ya barabara. Sasa barabara zetu zote hizi, barabara zote yenye tuko nayo kwa Kenya mzima inaundwa, ikiwa pamoja na ile barabara Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri amewaambia mambo, barabara ya Loldaika kwenda Mugumo, kwenda Umande, kwenda Ngenia. Hiyo barabara 23 kilometers tayari evaluation imefanywa. Tupatie tu watu wa KeRRA chini ya mwezi moja contractor atakuja site kufanya hiyo barabara ya 23 kilometers. Kwa hivyo tunapofika uchaguzi ujao, hii ward yenu ya Umande, hey, lakini mmependwa kweli. Hii barabara hii Umande ward itakuwa imekuwa na barabara ya kilomita 30 yenye imekuwa imekamilika. Rais ni fire, si fire? Yeye ni fire, na Kindiki ni fire, na Kiunjuri ni fire, na huyu sasa Jane Kagiri ni fire, na ule Mugweru wetu MCA ni fire. Lakini Mugweru huyu mlimpata wapi? Mlimzaa hapa hapa tu? Nimeona ni mshapu sana. Mnampenda huyu Mugweru? Mnampenda yeye kabisa? Yeye ana serve term ya ngapi? Ako ya pili tayari? Anaenda ingine tena? Kwani yeye ni mwoga aje si akue atafute promotion? Saa songe songe aendage akienda mbele. Amtaki atoke hapa? Amtaki asonge ajione juu? Na kwa nini yeye ni sharp? Ni kama mtu ametoshana kusonga huko juu. Ama ni mwoga kidogo? Amezoeana na nyinyi, hataki kusonga mbele hapo mbele. Lakini huyu Mugweru nimependa vile ame prosecute mambo ya wananchi hapa, na mimi napenda sana viongozi kama yeye. Mnataka nishike yeye mkono? Nichukue namba yake saa hii? Akipiga aseme mambo yenu nifanye namna hiyo? Basi namna hiyo nitafanya na yeye tukisonga mbele pamoja. Kwa hivyo mimi ningependa kusema kwamba tumekuja hapa ili tusaidiane pamoja kusonga sasa safari mbele. Sasa niende nikipata rais nimwambie nini? Nimwambie nini rais? Akuje sehemu hii? Hey, mnataka rais akuje hapa? Akuje mpaka Umande hapa hapa Umande? Akuje commission barabara kama imeisha, si namna hiyo? Na ile ingine imetangazwa akuje Umande. Si lazima akuje Umande? Mimi nataka niwahakikishie rais atakanyaka Umande kabla ya uchaguzi ujao. Atakuwa hapa na nyinyi. Nimwambie mnampenda sana. Sana sana sana. Na huyu Kiunjuri mtamlinda? Mnampatia promotion? Akuwe hapo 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 mbele. Akuwe governor. Na akimaliza governor asonge mbele, si namna hiyo? Kwani nyinyi hamtaki hata mtu akuja hapa na bendera mbili? Mkiachilia huyu Kiunjuri, huyu ni nyota ya mbele huko. Ama namna gani? Sasa promotion mshikilie kwanza, mlimchagua akiwa young. Sasa mkimshikilia namna hiyo, na mimi naona anajichunga vizuri na ako na bibi mzuri vile anakaa amechungwa vizuri, ana kitambi, ana nini, anakaa mzuri. Ni kama ni mtu ya long term atakaa na nyinyi. Na Mama Jane mnampenda, si namna hiyo? Mnampigia kura. Watu wa rais wote pamoja mnampigia kura. Mimi nimefurahi sana.
Hey, karibu nijisahau hata. Karibu nijiombee kura hata hapa. Karibu nikae kama niko nyumbani. Si niko nyumbani nikiwa hapa? Watu wa sehemu hii nawapenda sana, watu wa Umande. Sasa hatuwezi ondoka tu namna hii. Tumekuja hapa na timu kubwa. Mliona Regional Commissioner wetu Dr. Hassan, pigie yeye makofi. Mumeona County Commissioner wetu ako hapa, pigia yeye makofi. Yeah? Anaitwa Muyesu. Yeah? Ni County Commissioner mpya anaitwa Muye. Ni kama mama yake alitaka aonekane akuwe karibu na Yesu. Alafu tuko na county security team, wasimame tu wote wako hapa. Regional na county wasimame wote. Si mnaona serikali yote iko hapa? Inapenda upande wa Umande. Lakini asanteni sana, mmeweza keti. Asanteni sana. Kwa sababu tuko hapa sasa, ningependa kuchukua nafasi hii. Unajua tuko na ule anasimamia askari wote kwa Kenya. Anaitwa Inspector General of Police, Bwana Douglas Keronje Kanja, mtoto wa hapa Laikipia. Si mnamjua anatoka hapa Laikipia? Anatoka Laikipia, anatoka Nyeri, watu wa Laikipia na Nyeri na hapa. Sasa yeye, mimi na yeye ni watu wa hapa. Mngetaka wasalimie? Ama mnataka wave tu? Mngetaka wasalimie nyinyi? Na mtachunga yeye? Mnamchunga yeye? Kuna watu wengine wanampigia kelele kwa Nairobi. Ati awache kazi ya Laikipia aende akae Nairobi, akae akipiga gumzo na wanasiasa. Mnataka yeye aende apige kelele ya siasa Nairobi ama akuje mashinani afanye kazi? Mnataka afanye kazi hapa mashinani? Mimi nataka kuhakikishia wananchi wa Laikipia hapa, tukiwa na IG na security team yote ya Kenya, hatuwezi kukubali siasa ya incitement ya kuleta chuki kati ya jamii na ya kupikanisha Wakenya wapikane kati ya jamii hii na jamii ile. Nyinyi mnasema namna gani? Mnataka incitement iendelee ama iondolewe? Mwanasiasa mwenye anafanya incitement ashikwe ama asishikwe? Sisi tunataka wananchi waishi kwa amani na tunataka siasa ya amani. Tunataka watu wa kufanya siasa ya sera. Tutaki watu wenye wako na chuki, wakiongea kila mahali ni ukabila, wanataka kugawa wananchi. Tunataka kila mmoja afanye siasa ya sera. Na kwa nini tusiseme tu kila mtu akuje na sera zake? Ile report card ya William Ruto vile aliomba kura 2022 atuletee. Ule anaomba mara ya kwanza alete report card yake aseme mimi nilikuwa watchman siku moja nikafanya namna hii. Nilikuwa DO siku moja nikafanya kazi namna hii. Nilikuwa waziri siku moja nikafanya kazi namna hii. Nilikuwa mbunge siku moja nikafanya. Alafu tutaangalia mwenye ako na uwezo na mwenye ako na akili na mwenye ako na tajriba, huyo ndio anapigiwa kura. Si namna hiyo? Lakini siasa ya ukabila na chuki tuachane nayo. Sasa mkileta chuki na mimi niko na msichana yenu, eh? Wacha niwaulize, watoto yangu ni ya nani? Si yenu na yetu? Si ni ya Kenya yote mzima? Tunataka Kenya kama hiyo yenye watu wanakaa pamoja. Pigeni makofi IG. Karibisha majina makofi.